Kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana, kwa kuwa yeye ameniona, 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 ameniona,
Ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, amekuona, amekuona, ametuona sote, ametuona, ametuona, ameniona, Terebarabu, rekapapakaseketereba, makapokoterere, rekapapasokoteka, rekapasorobarabarabo, rekapapaketeka, rekapapapaketeka, rekapakoseketeke, rekapakoteke, rekapapapaparabo, yekeseketeka, rekapakarabarabo, rekatakarabarabarabo, zakatarabarabo. Rekababarabo, rekapaba, rekapakarabarabo, yekapaseketeka, rekapakateke, rekapakatakaraba, makotekarabarabo, rekapakatakarabarabo, makasakata, rekepakarabarabo, rekapakatakarabarabo, pakasaka, rekapa, rekapakata, as. Hallelujah! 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 Oh, asante Bwana, asante. Salimia jirani yako, amwambie Bwana asubuhi ya leo anatenda makuu maishani mwako. Haleluya! Oh, asante Bwana. Piga wanakwaya makofi wetu. Haleluya. Mbele, all the children katika service. Watoto wote njooni mbele. Watoto wote, watoto njooni mbele. Kwaya paneni juu. Kwaya.
Oh, thank you Jesus. Tuinue mikono yetu tuelekezee watoto, tuwanenee baraka. Watoto, funga macho, tunaombea. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa baraka watoto Bwana. Naombea kwa jina la Yesu Kristo, watakuwa wakuu kwa nchi, ukawalinde, utawahifadhi Bwana wa mabwana, wataomba wema wako. Naomba hakuna mmoja atakuwa mdhaifu, hakuna mmoja shetani atamuona kwa jina la Yesu Kristo. Nafunia damu Yesu Kristo ni kuwajengea ukuta wa moto wakiwa shuleni, wakiwa nyumbani, Bwana, wakalindike mchana na usiku. Naomba kwamba kila mmoja atafika kwa hatima yake. Naomba Bwana kwamba hakuna mmoja atakosa karo, hakuna mmoja ambaye Bwana atakosa kufika hatima yake. Nakushukuru na kubariki. Naomba kwa jina la Yesu Kristo watakuwa wa kwanza wala si wa mwisho. Naombea hekima itokao kwa Bwana, weledi kwamba Bwana watafuzu vyema shuleni. Naomba kwamba kwa jina la Yesu Kristo kila mmoja ataleta furaha kwa mzazi wake na kwa mwili wa Kristo. Ubarikiwe, uinuliwe, uhimidiwe. Wewe ni mwema na mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, seme amen. Sema amen kubwa. Asante sana. Nashukuru Bwana tunaongezeka. Amen. Watoto tunaongezeka, hata hii ibada inaongezeka. Pigia Bwana makofi. In 3 months time kutakuwa hakutakuwa na nafasi kabisa. Amen. Na tayari naona moja imeisha in 2. Kwa hivyo as the day approaches, hivyo ndivyo expansion itafanyika. Amen. I want us to make our confession. Tunakumbuka? Tuseme 1, 2, 3, all of us. So let me give as I purpose in my heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver.
And God is able
To make all grace abound towards me, that I, always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri. Nani amebeba Biblia leo? Kuna Biblia? Wow. Glory to God. Wapigie makofi. Umeongeza, uko na Biblia na kalamu na kitabu zote tatu. Wow, wow, good. Hey, asante sana. At least uko na mbili, uko na mbili, uko na kitabu na kalamu.
Wow, Bwana wabariki sana. Yaani hii ibada watoto, Bwana wabariki tena. Amen. Hiyo ndio mwelekeo wa sawa. Kitu ambacho umeandika utakikumbuka, kile ambacho hujaandika utakisahau. Na kwa hivyo njia moja ukitaka ukumbuke kitu ni kukiandika, si ni kweli? Na kwa hiyo tunaenda tuketi, tusikize, tutulie, tubarikiwe pamoja naye Bwana atatutenda wema. Amen.
Amen.
Sawa, turudi. Wapigie makofi.
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Inua sauti yako mwabudu Bwana mara tena. Mwambie apate nafasi kwa moyo wako asubuhi ya leo. Mwambie ndio maana umekuja ili ukutane na yeye. Baba, nakushukuru na kubariki, asante kwa wema, kwa ukuu wako Bwana, tunakushukuru na kubariki. Uinuliwe, uhimidiwe milele. Naomba asubuhi ya leo ukanene nasi, nasi tutasikia. Ukatuinua Bwana, nasi tutainuka wewe. Naomba ukabariki kila mmoja. Pazio moja atavunjika moyo, atakwazika, atatoka jinsi amekuja. Ukanipe usemi, ukatie mafuta mabichi Bwana, kanitumie kama chombo kuyanena mausia yako na kuilika Roho Bwana ukatawale ibada. Asante kwa uwepo wako, asante kwa uwepo wako, asante Bwana kwa uwepo wako all over the sanctuary. We give glory to your holy name. Thank you for open heavens. Thank you for a season of lifting. Thank you for open doors. We glorify your holy name. Pray for those beyond the way, not to be hindered by the enemy. Thank you for this season, Lord. We shall rejoice and be glad. You are faithful, you are mighty, you are gracious, you are great. Oh, we worship you. Bless every one of us. Almighty God. Oh, Jesus. And we lay our crown and worship you.
Above all the gods, we lay our crowns and worship
Amen. Pigia Bwana makofi. Ongezea shangwe na vigelegele. Hallelujah. Glory to God. Unajua hii ndio Sunday yetu ya mwisho wa Juni. Hii ndio Sunday yetu ya mwisho wa mwezi wa sita. Na kwa hivyo hata huo mwingine wa saba hatutaingia tukiwa wanyonge, tunaingia na ushindi mkubwa. Nasema in fact ndicho kipindi cha pili cha mwaka, ni second half of 2026. Na hiyo nusu ya pili ya mwaka Bwana atakuinua viwango na viwango. Atakuinua viwango ambavyo hujawahi fikiria kwa maisha yako. Atakutendea hata zaidi ya yale ambayo unaweza ukaomba ama kufikiria. Amen. Asante kwa Bwana wabariki. Wapigie kwa makofi mazuri. Amen. Oh Jesus, thank you Lord Jesus. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu pamoja. Baraka kubwa kuwa na wazazi. Na wewe ambao umefika, wewe ni shujaa. Msalimie jirani, mwambie wewe ni shujaa. Mwambie uko mahali pa sawa.
Na utabarikiwa sababu umekuja. Amen, amen. Tunaweza tukaketi. Tunaweza tukaketi, shiriki neno la Bwana pamoja. The book of Acts chapter 10, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza. Acts chapter 10 verse 1. Alikuwa anasema there was a man in Caesarea called Cornelius, a centurion of band called Italian, a devout man and one who feared God with all his house, which gave much alms to the people and prayed to God always. He was in the vision, evidently about the ninth hour of the day, the angel of the Lord coming to him and saying unto him, Cornelius. And when he looked, Cornelius. And when he looked on him, he was afraid and said, What is it, Lord? And he said unto him, Thy prayer and thine alms have come before the Lord as a memorial. Verse 5, And now send men to Joppa and call one Simon, whose name is Peter. Ningependa tusome verse 30, verse 34. Peter opened his mouth and said, Of truth I perceive that God is no respecter of persons, but in every nation he that fears him and works righteous is accepted for him of him. Verse 44. Verse 44. Andiko linasema, while Peter yet spoke these words, the Holy Spirit fell on all of them which heard the word. Ningependa tusome the book of 2 Kings chapter 2. 2 Kings chapter 2 verse 1. Kama tumefika tusome sisi wote.
And it came to pass, when the Lord took up Elijah into heaven by a whirlwind, that Elijah went with Elisha from Gilgal. And Elijah said to Elisha, Tarry here, I pray thee, for the Lord hath sent me to heaven. And Elisha said unto him, As the Lord liveth, and as thy soul liveth, I will not leave thee.
Verse 9.
So
Verse 9
and it
came to pass when they were gone over that Elijah said unto Elisha, Ask what I shall do for you before I be taken away from you. And Elisha said, I pray thee, let. Verse 10. Nevertheless, if thou see me when I taken from thee, I shall be unto you so.
if thou see me
But if not,
it shall not be so.
may the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Nimepea huu ujumbe kichwa ama maana yake kuwa nimeita huu ujumbe paying the price for your greatness. Paying the price for your greatness, ama kulipa gharama kwa sababu ya ukuu wako. Hallelujah.
Amen.
Now, and I want us to remind ourselves something. When you read the book of Ephesians chapter 1, the word of God talks of us, about us, the Gentiles. Maandiko inasema, God the Father knew us and he chose us before the foundation for the world. He chose us for a purpose. Then after choosing us, we were redeemed by the blood of Jesus. That is the Father called us. Jesus redeemed us by his blood. Then we were sealed with the seal of the Holy Spirit for future as a deposit.
In us, kwamba sisi ni wa Bwana na ako na kazi na sisi in future. Kwa hivyo hatukuokolewa tu ili mambo ishi hapo. Hiyo inakwambia kwamba wokovu wetu ulikuwa ni mwanzo wetu wa kuanza safari ya ukuu. Amen. Na ndio nimefundisha kwamba ile wiki yote ama katikati hapa kukua kwa muumini, na tukasema huyu muumini anahitaji akuwe sababu Mungu alimuita akiwa hafai ama akiwa ajui hata kabla, na alimuita kwa kusudi. Hakumuita amuokoe na ishie pale mwanzo. Wokovu ni mwanzo wa safari, na ile safari ni safari ya ukuu. Haleluya. Na kwa hiyo tukasema kama tutajikumbusha kwamba kukua kwa muumini ina zaidi na kutenda kile ile neno ya Bwana mtu anajua. As long as being in salvation for so many years is good, it's not a measure, a standard measure of the spiritual growth of a believer. Pia kujua neno la Bwana pia huwezi ukaipima, lakini kule kutenda ndiko kunafanya muumini afanyike kuwa amekuwa. Haleluya. Na sasa leo ningependa tuangalie mambo kadhaa kwamba mahali tumesoma hiyo by that virtue inatuonyesha kwamba yule muumini ambaye atafanyika ni yule ambaye ametembea na Bwana akatembea mpaka akakua. Na kwa hivyo hapa Acts chapter 10 inatuambia kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Kornelio. Na huyu mtu naambiwa he was devout. Alikuwa mtu ambaye amejitolea, tupe Kiswahili. Alikuwa ni mtu ambaye ni mcha Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye ni yeye verse 1. Alikuwa ni mtu mtaua. Palikuwa na mtu mmoja jina lake alikuwa ni jemedari kikosi, verse 2. Alikuwa ni mteua, mcha Mungu, na alikuwa, maandiko yanasema akiwapa watu sadaka nyingi na kuomba Mungu daima, ama pray always. Na tunaenda kitu nasema alikuwa anaomba kila wakati, alikuwa anafanya Luke chapter 8 verse 18. He was praying always. Na kisha Bwana akamwijilia ama akatuma malaika akamwambia, akamuita kwa jina. Nasema Bwana anakujua kwa jina lako. Na alipomuita, maandiko nasema kwamba next verse, akamkondolea macho akamuogopa. Alipoitwa akaogopa sana, akasema ni nini Bwana? Akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu, kwamba maombi yako na matoleo yako imefika mbele za Bwana. Na akamwambia next verse. Na akamwambia sasa basi tuma watu mahali panaitwa Yafa ama Jopa, nitaita hivyo whichever. Ukamwite Simioni aitwaye Petro. Kwa hivyo huyu ni malaika na amekuja kwa Kornelio ambaye maombi yake imesikika Bwana, na anamwambia anamuita kwa majina na anamwambia good news kwamba hata kama unaonekana kuogopa usiogope, kwa maana maombi yako imesikika na Bwana. Nasema kuna mtu hapa maombi yake imesikika na Bwana. Wengine umeomba na ukakaa kana kwamba ni Bwana hajajibu. Haya majira Bwana amesikia maombi yake na utaona majibu yake kwa wepesi. Akamwambia matoleo yako na sala zako zimefika mbele za Bwana kama kumbukumbu. Na sasa akamwambia na kutuma, tuma watu waende wakakuitie mtu ambaye anaitwa Petro. Sasa acha tuangalie mambo mawili hapa. Huyu malaika ametoka mbinguni, lakini amekuja anamwambia kile ambacho unahitaji hakiko mbinguni, kiko na watu. Kile ambacho unahitaji Mungu Yesu alipeana in Ephesians chapter 4:11. Akamwambia wewe Kornelio unahitaji pastor akuelekeze vile unataka. Akamwambia na huyo pastor ambaye nakupea anaitwa Petro na ni mtume. Sema amen. Akamwambia ukimuita atakwambia jinsi ambavyo unafaa kufanya. Sikia mpendwa, kanisa ya kisasa maandiko ni inatuambia God Jesus himself gave some for equipping of saints, lakini kinaya ni kwamba wengi wanaacha wale ambao Bwana anainua na wanategemea zaidi mitandao, wanategemea kuhubiriwa na watu hata hawamjui Mungu na wanataka kuamini yule ambaye hajui Mungu. Lakini nimekuja kuchallenge, be vigilant, be wise. Sema amen. Maandiko ilituonya Apostle alituonya akatuambia in days to come, in the latter days, many will depart from their faith. Na inasema wakiondoka watatafuta, ili inasema watatafuta wahubiri wale ambao wanahubiria kile wanataka, hata kama hawajasikia kutoka kwa Bwana kile masikio inataka kusikia. Lakini nimekuja kukuambia wewe mtu wa Mungu, linda sana moyo wako na imani yako. Tafuta kile ambacho ni cha haki na utasikia kutoka kwa Bwana. Akamwambia ndio muite Petro. Long story short, akamwendea Petro. Petro alipokuja, maandiko inasema hivi 34 kwamba akaongea mambo fulani, akasema, tusome pamoja hapo tu. Akasema natambua kwamba Mungu hana upendeleo. Sikia mpendwa, Bwana Mungu hana upendeleo. Anasema kwamba next verse, kama Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa, katika kila ukoo, katika kila kabila, mtu amchaye na kutenda haki ukubaliwa na yeye. Sikia, hii inatupea common ground. Huu umetoka kwa kabila gani? Huu umetoka kwa nchi gani? Huu umetoka kwa taifa gani? Bwana anatupea common denominator kwamba hana upendeleo, si wa Mungu wa watu fulani. Ambie jirani yako, Mungu si wa watu fulani, ni Mungu wa wote wenye miili. Jeremiah chapter 32 verse 27. Yeye anasema tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye miili. Na anauliza, je, kuna jambo ambalo mimi siliwezi? Nasema Bwana ni Mungu wa wote wenye miili. Salimia jirani yako, mwambie jirani yangu, naona kama uko na mwili. Bwana ni Bwana Mungu wako. Na kama ni Mungu wako, anasema hivi kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye miili. Tusome. Je, kuna jambo, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Kwamba anaweza hali yako, kwamba hali yako ataitatua, kwa maana anaweza. Hata kama inakaaje, unahitaji kuiambia ninaye Mungu. Mwimbaji mmoja akasema, hakika tunaye Mungu wala hatubahatishi. Hakika tunaye Mungu, naye Mungu, hakika tunaye Mungu. Hapa nyuma hatujui wimbo ama uko unaamini kama una Mungu. Nasema uko na Mungu mkuu. Uko na Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo. Na huyu Bwana anasema yeye ni wa wote wenye miili, na anasema hakuna jambo lisiloliweza. Na akisema yeye ni Mungu wa wote wenye miili, kuna kitu kingine anasema, anatuambia, unaona Ayubu chapter Job, the book of Job chapter 36 verse 5. Maandiko inasema hivi kwamba huyu Mungu ambaye ni Mungu wa wote wenye miili anakuambia tazama, Mungu ni mkuu ama ni hodari. Tusome sisi wote. Yaani Mungu ni hodari, Mungu ni mkuu na mdharau mtu yeyote. Sikia mpendwa, mwanadamu anaweza akakudharau, lakini kuna Mungu ambaye hakudharau. Kuna Mungu ambaye anakujua na hata kudharau wala hata dharau maombi yako. Kila mara unaweza ukaomba watu wakaona kana kwamba hii maombi yako ina sense, lakini mbele za Bwana inasikikaga. Kuna watu walikuwa wanasikia Kornelio akiomba wanasema huyu mzee ametuchokesha. Ana shida gani na ni askari kila mara ni kuombaomba. Lakini Bwana ni Mungu wa wote wenye miili, na anasema ni mwenye uwezo na dharau mtu yeyote. Hata wewe hata kudharau, hata wewe hajakudharau, anakupenda, anakujua. Na haya majira atajidhihirisha kwa maisha yako. Sikia, anasema kwa kila kabila, kwa kila taifa, mtu yeyote ambaye anasema mtu yeyote ambaye hufanya haki ukubalika. Mtu yeyote, yeyote, si watu fulani, yeyote anakubalika na Bwana. Na angalia, huyu Mungu akikubali mtu anajibu maombi yake. Akikubali mtu hata kama ako hali gani, anamuinua na anamuweka mahali pasa. Maandiko yananiambia kwamba huyu Mungu Ambaye ni wa wote wenye miili. Huyu Mungu ambaye hadharau mtu. Wakati mmoja aliona Daudi akiwa kwa shimo la uharibifu, na Daudi akamuita kwa bidii, na maandiko inasema sababu hadharau mtu yeyote. In the Psalm 40 verse 1. Maandiko inasema Bwana aliposikia kilio chake akamtoa kwa hiyo shimo la uharibifu, shimo ambalo lilikuwa la matope. Na maandiko yanasema lilikuwa na utelezi, akamuondoa mahali pa utelezi na akamketisha mahali pa juu. Nimekuja kunenea maisha yako. Hata kama unakaa mahali ambapo panakaa ni pa uharibifu, Bwana atakuondoa. Hata kama unakaa na kwamba huna mwisho, hauna kesho, bado Bwana ako na haja na wewe na atakutendea. Hata kama watu wameona huna nafasi, hauna mwisho, hauna future, uko na future kubwa. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Hata kanisa, hata manabii na walimwangalia wakasema huyu bwana anafaa kufe. Lakini Mungu alipomtazama akasema, oh, huyu ni mtume mkubwa. This is a great apostle. Lakini wengi walikuwa wanasema huyu ni muuaji. Nasema hata kama watu wamekupea majina, kuna Bwana ambaye majina na anakupa jina mpya majira haya. Sasa nikuonyeshe jambo. Akamuinua kwa shimo la uharibifu, akamsimamisha kwa mwamba mahali pa utelezi, na akathibitisha hatua zake. Haya majira Bwana akathibitisha hatua zake. Na kisha anasema hivi, angalia, Apostle anatuambia Mungu, I perceive that God is not a respecter of men, kwamba Bwana hana upendeleo, hana upendeleo na watu fulani, ni wote. Na wakati mmoja huyu Mungu ambaye hana upendeleo na ni wote wenye miili na ambaye hadharau mtu yeyote, akiona watu ambao mtafuta ukubalika mbele zake. Na maandiko yanatuambia in Deuteronomy chapter 26 verse 8 kwamba aliona Waisraeli wakiwa kwa shida. Lakini acha nikuonyeshe. Tukisoma hapa, hebu tusome sisi wote. And the Lord brought us forth. Sasa angalia huyu Bwana, Daudi anasema nilipomuita alinitoa kwa shimo la uharibifu akaisimamisha kwenye mwamba. Na mimi nataka kuamini kwamba alimtoa kwa mkono. Amen.
Amen.
Na kwa huo mkono wake Isaiah anasema the hand of God is mighty. Mkono wa Bwana si mfupi, ili usituokoe. Na Deuteronomy anasema Bwana alitutoa kutoka kwa Misri, kutoka kwa utumwa. Sikia, Misri inaashiria utumwa. Kutoka mahali pa utumwa kwa mkono wake wenye uwezo. Aliwatoa kwa mkono wenye uwezo, ule mkono ambao alitoa Daudi nao kwa shimo la uharibifu. Na alipowatoa anasema na mkono ambao umenyooshwa, na kwa ishara na kwa kutembea kwa ishara na maajabu. Kupe Kiswahili. Akawatoa Misri na kwa utisho mwingi na kwa ishara na maajabu, kwa mkono wenye uwezo ama mkono wenye nguvu na kwa mkono ulionyoshwa. Sikia, mkono wa Bwana ni wenye nguvu na uwezo. Mkono wa Bwana umenyoshwa kukuelekea, kukuinua. Hata kama kwa mahali pa chini, nimekuja kukuambia haya majira, mkono wa Bwana umenyoshwa ukuondoe mahali pa chini na ukuweke mahali pa juu, ukuondoe mahali pa aibu na ukuweke mahali pa furaha, ukuondoe mahali pa uharibifu na kusimamisha kwenye mwamba. Na imarisha hatua zako, kwa maana ni mkuu. Tanzania, Mungu ni mkuu, ana uwezo katika huko na dharau mtu yeyote. Bora ni mtu, bora ni mtu ana mwili, hamdharau. Sikia mpendwa, wakati mwingine tunaweza tukajidharau ama hata ukajidharau, lakini Bwana aliyekuumba, nimekuonyesha Waefeso ili ujue au kuumbika kwa kibati. Anasema he knew you before you were born, before you, na anasema he called God himself, then he redeemed you by the blood of Jesus.
Alikuwa anamaanisha zaidi, na akasema na kuwekea Roho Mtakatifu kama deposit kwamba wewe ni wangu. Hata ukitembea kila mtu ajuake wewe ni wangu. Sema amen. Na sasa angalia hapo. Hebu turudishe pale kwa historia yetu. Kwamba Kornelio alipoita Petro, alikuwa anaita Petro afanye nini? Ni maombi gani alikuwa anaomba mbele za Bwana? Maandiko yanatuambia kwamba malaika alimletea ripoti. Na maandiko yanatuambia kwamba Petro alipokuja akaanza kuongea. Akamwambia, akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Namba 2. Anasema mbali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Ha? Verse 4, 4, 34, 34. Sorry. Tusome pamoja. Yaani alipokuwa anaongea tu, alipofungua kinywa chake kuongea, hakuombea wajazwe Roho Mtakatifu. Alipokuwa anaongea na akiendelea kuhubiri, wote Roho wa Bwana, wote ambao walikuwa maandiko nasema Kornelio alipopewa ripoti na malaika alikusanya watu na akawaambia, njooni, tuna wageni wanakuja. Na Petro nao watu walikuwa hawafai kuhubiriwa Injili. Walikuwa wametengwa, walikuwa wanasema hii ni kitu ya Wayahudi. Huyu ni watu ambao walikuwa ni kama mimi na wewe. Lakini maandiko nasema kwamba alipokuwa anahubiri, alipofungua kinywa chake, hata hajahubiri sana, Roho wa Bwana akawaangukia wote, na wote waliosikia hiyo neno, Roho wa Bwana akanja. Roho Mtakatifu akawashukia wote. Sikia, hapo ndio nilikuwa nataka. Huku kwingine tulikuwa tu tunaongea, sasa naanza kuongea hapo hapo. Roho wa Bwana akamujia. Hicho ndicho ambacho alikuwa anahitaji. Hicho ndicho ambacho malaika alikuwa anataka, lakini malaika hana capacity ya kuja na roho kutoka mbinguni. Roho aliachwa na Yesu alimtuma tayari. Na malaika pia hana capacity ya kupeana Roho Mtakatifu. Hajapewa hiyo mandate. Haiko kwa job description yake. Kwa hivyo hata kama atatoka mbinguni, atatoka apeleke ripoti na ashawishiwe wale ambao wamepewa ndio waweze kupeana. Na kwa hivyo maandiko nasema Roho wa Bwana akaingia kama asili. Wajua Roho akija ni siri. Si tumesema hivyo? Si tumesoma na ama hatujasoma? Iko Ephesians chapter 1. Soma verse 3, verse 7, verse 13. Ndio utasoma hizo zote, na hiyo hiyo verse 3 inaongea kuhusu God choosing you, verse 7, a redemption, verse 13, sealing. Na kwa hivyo anasema Roho wa Bwana akawashukia wote. Sikia mpendwa, Roho wa Bwana, kuna acha nielezee mambo mawili. Roho wa Bwana ukiokoka, kuna roho anaingia ndani yako. Kuna kujazwa na Roho Mtakatifu ambaye anakuwa ndani yako. Na pia kuna Roho wa Bwana kuja juu yako, upon you. Ukijazwa Roho Mtakatifu anakuwa kuongoza na anakuwa as a guide. So it is two dimensions. Lakini kuna ingine ambayo inaitwa the Spirit coming upon you. Zote ni nzuri. Hii ya kwanza nimetangulia the kujazwa. Na ya pili kuja juu yako. Akija juu yako ama akikushukia, anakushukia kwa kusudi fulani, kwa sababu ya kumtumikia Bwana. Sikia maandiko yanasema hivi, angalia. You shall receive power, utapokea nguvu when the Holy Spirit has come upon you. Verse ambayo tunajua zaidi, Acts chapter 1 verse 6. You shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall become. Ay, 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 ay. Wakati hawa wapendwa, kaa tu hapa hapa, usiondoke hapa. Wakati Roho wa Bwana amewashukia, amekuwa kushukia kwa kusudi fulani ili wafanyike, awape uwezo. Anasema you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall become. Nataka nisimamie hapo. In other words, you shall receive power to become.
Ama utapokea uwezo wa kufanyika jambo fulani. Number one, kufanyika shahidi wa Kristo, kufanyika balozi wa Kristo, kufanyika yule ambaye ametiwa mafuta na Bwana. Nguvu za kufanyika kile ambacho Bwana alikuumba ufanyike, nguvu za kufanya ile assignment Bwana alikuumba ufanye, unapokea wakati Roho Bwana anakuja juu yako. Sema power to become.
Power to become.
Nasema wote ambao walimpokea Yesu, he gave them power to become sons of God. Power to become. So the Holy Spirit shall come upon you. And when he comes upon you, kwa lugha nyingine mtapokea mambo matatu. Mtapokea Roho wa Bwana. Namba 2, huyo Roho atakuwa na uwezo. Kwa hivyo mtapokea nguvu ama uwezo. Uwezo na mtafanyika ama uwezo wa kufanyika. Na kuombea Bwana achochee uwezo ambao huo ambao unakuwa na Roho Mtakatifu uchocheke ndani yako ili ukaweze kufanyika, ukafanyike kile ambacho Bwana alikuumba. Sikia mpendwa, hakuna mpendwa ambaye ameokoka ambaye Roho Bwana asipokuwa juu yake atafika hatima yake jinsi Bwana alitaka. Utatumia limited knowledge na you may look as you have achieved, lakini Bwana akiangalia ataona huyu anakaa mambo ya maisha ambayo si yake, anakaa kiwango cha chini. Lakini alikuwa Roho wa Bwana, hii ndio Kornelio alikuwa anataka. Haya maombi yote, huyo kufunga kote, huko bidii yote, na hata sijui kama alikuwa anataka nini. Mungu akamwambia kile unahitaji ni Roho wa Bwana. He came upon you. Andiko linatuambia, akamwambia na wewe wakati mwingine, wakati Roho alimkalia, alikuja juu ya Sauli, he turned to another man. Wakati alikuja akafanyika mfalme. Daudi hivyo hivyo. Kwa hivyo huyu Roho wa uwezo, Roho wa Bwana ni Roho wa uwezo. Na ni vizuri kila mpendwa atamani kujazwa na kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu na kuchochea kila wakati, kwa maana analeta uwezo wa kufanyika. Sasa nikuonyeshe jambo. Huyu Roho ambaye tunaongea kwamba maandiko nasema you shall become when the Holy Spirit has come upon you. Ni kwamba huyu Roho akija anakupa uwezo. Kama kuna mambo ambayo yanazuia watu, ukiwa na Roho Mtakatifu ukiomba una uwezo wa kubadilisha mambo. Ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza kufanya ama kutumikia Bwana. In fact, huyu Roho wa Bwana, angalia hapa, ili uweze kufika kwa ukuu wako kama ule Bwana alikuumbia, this is what you need. Sema amen hapo nyuma nielezee kitu. Ongezea nguvu kidogo. Na kama unahitaji Roho wa Bwana ili ufanye kazi, ni kusema huyu Roho ama the Holy Spirit ndiye cheti ama ndio license for you even to serve God. It is illegal for you kwenda nje kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Haikubaliwi wewe kutumikia Bwana, au utakuwa unatumika bila leseni. Lakini kama Roho wa Bwana amekuja juu yako, anakupea nguvu ama uwezo wa kutumika. Na sikia hapa, kama Roho wa Bwana anakupea uwezo ama ni cheti chako cha kutumika, wakati kile jambo ambalo litakuinua, lile jambo ambalo litakupea nafasi katikati ya wakuu, katikati ya na miongoni mwa wapendwa, among your brethren, among the mighty, it is your service to God. Kuinuliwa kwako umefungiwa katika kumtumikia Bwana. Kuinuliwa kwako na Bwana, kama unaandika point, andika hiyo point number 1. Kuinuliwa kwako kumefungiwa kumtumikia na Bwana, na utamtumikia Bwana ama utamtumikia when you have received power from the Holy Spirit, na yule Roho Mtakatifu na akija juu yako. Na maandiko inatuambia hivi, inanirudisha kule mahali ambapo tumesoma kwamba First Kings chapter 19 verse 19, Mungu anamuongelesha Eliya, anamwambia enda utie watu watatu mafuta.
Rudi jangwani ya Damasiko, uwatie watu watatu mafuta, mmoja wapo anaitwa Elisha. Taongelea huyo mmoja, sitaongelea Jehu na Hazaeli. Na mmoja wapo ni Elisha. Na huyo Elisha, maandiko yanasema alipokuwa anapita akamguza na manto ama vazi, na alipomguza sama Roho wa Bwana, something happened. Na akasema mimi naacha kazi yangu. Alikuwa mkulima. Tupeleke chapter 2. Chapter 2. Chapter 2 maandiko inasema okay, acha tukae hapo mwanzo. So he departed from there and found Elisha the son of Shaphat, who was, alikuwa analima na ng'ombe 12 pairs. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anamaanisha. Lakini maandiko yanasema alipokuwa anapita akamtupia vazi, ilipomguza akakimbia akamwambia nikubalie, niage watu wangu, nichinje ng'ombe, nimalize hii kazi. Akamuuliza, what have I done to you? Alitambua kuna kitu kilifanyika, na kisha akafanya hivyo na akamfuata nabii wa Bwana, akamfuata kutumika na moyo wake wote. Na angalia hapa, baada ya kutumika, utasoma hiyo, twende chapter 2. Baada ya kutumika, maandiko yanatuambia it came to pass kwamba ikafika majira ambayo Eliya anachukuliwa na Bwana. Acha niwaambie jambo wapendwa, naomba hii utaandika. Mungu huwa anainua watu kwa niaba yake. Sema amen. Na wale watu anafikia wengine kuwapitia wale ambao wameinua. Na kile ambacho kama utamtumikia Bwana, utamtumikia kupitia kutumikia watu. Na kama utamheshimu Bwana, utamheshimu Bwana kupitia njia moja ama ile ambayo ni dhahiri shahiri, ile itakugaranti. Yesu alisema kama unasema unanipenda, ionyeshe kwa ndugu yako, jirani yako. Kama huwezi ukapenda ndugu yako, anasema basi huwezi ukampenda Mungu, kwa sababu huyo Mungu hujamuona. Si ni kweli? Si tuko pamoja? Na mimi nasema hivi, kama mtu ambaye anaheshimu Bwana, ukitaka kujua unaheshimu Bwana ni jinsi unaheshimu watumishi wa Bwana. Ukitaka kujua unatumikia Bwana ni jinsi unawatumikia watu wa Mungu. Haleluya. Na kwa hivyo wale watu ambao wanaelewa hii siri wanatumikanga bila kuangalia, sababu anajua through this ndio baraka yangu iko. Na kwa hivyo nitakuwa naelezea hivyo kwamba huyu Elisha akatumikia Eliya kwa bidii. Ili maandiko inasema alikuwa anamtilia hata mikono, anamwagia maji mikono. Na maandiko yanasema it came to pass kwamba wakati ambapo alikuwa anaondoka, kwamba walikuwa mahali panaitwa Gilgal. Gilgal ni mahali ambapo maandiko yanasema wakati walivuka mahali pa kwanza pa kuingia, walivuka Jordan, walikuwa mahali panaitwa Gilgal. Na so wakiwa pale Gilgal, maandiko yanasema akamwambia kaa hapa kwa maana Bwana anatuma Bethel. Bethel inamaanisha nyumba ya Bwana. Akamwambia hauniachi. Kama Bwana ishio nafsi yangu yako ishivyo, hautaniacha. Tutaenda na wakaenda pamoja. Maandiko yanasema walipofika pale walipata kundi la manabii. Watu ambao ni 50, inasema 50. Na wote walikuwa wanajua kutabiri. Wakasimama wakamwambia, wakamvunja moyo, wakamwambia leo Bwana wako atachukuliwa, unajua? Akamwambia nyamaza, najua. Eliya akamwambia baki hapa, Bwana anatuma Jericho. Akamwambia vile vile, wakaenda pamoja. Walipofika Jericho akavunjwa moyo na kundi lingine la wana wa nabii. Maandiko yanasema Eliya akimwambia akarudia vile vile, na akamwambia naenda Jordan, akamwambia hata tutaenda na wewe. Na kisha wote wakaenda Jordan. Na maandiko yanasema alipofika Jordan ama Yordani, akapiga maji ikapeana njia, na ilipopeana njia maji yalipopeana njia wakapita wote wawili. Na walipopita akamwambia ask, Uliza chochote ambacho nikufanyie. Hajamwambia Mungu akufanyie. Ni mimi, mimi ndiye, I'm the carrier of what you need. Haiko mbinguni. Akamwambia omba chochote, na akamwambia double portion of your spirit. Alipomwambia hivyo, akamwambia umeomba jambo gumu. Sikia, hata nikwambie mpendwa, hata nikwambie na unisikize vizuri. Hii anointing watu huwa wanakimbilia niguze one touch, it is a lie. Hata ukipata hiyo one touch, it lasts for that short. It is earned through service. Lakini wapendwa wanatafuta na kila mara niguze vazi, kila mara nijue mafuta, ni sawa, ni vizuri, ni impartation, lakini ile ambayo the real deal, it is earned through service. Na maandiko akamwambia hata kama umetumika, you have asked a hard thing. Umeomba jambo gumu, lakini sababu umeomba, hajaambiwa iwezekani. Akaambiwa kama utaniona nikienda itakuwa kwako, lakini kama utaniona, kwa lugha nyingine, kama utakuwa watchful, kama utangojea kwa uvumilivu, kama utatazamia na focus, kama utakuwa diverted with many voices, it shall be so unto you. Hata nikuonyeshe mambo mpendwa, kwamba wakati Elisha anaambiwa hivyo, kulikuwa na wengine ambao walikuwa bora kupokea ile nafasi. Kulikuwa watu ambao walikuwa they are sons of prophets. Yeye ni mkulima ama ni mwana wa mkulima, lakini Mungu ambaye hana upendeleo, Mungu ambaye hana upendeleo akasema naacha hawa, ninachukua yule ambaye ako NYALI West, na waacha hawa ambao wanakaa kana kwamba wana qualify, na muinua huyo ambaye anaonekana hafai. Nasema Bwana ambaye hana upendeleo, haya majira akakuona na akakuchukua wewe. Bwana uko sawa, unamtumikia Bwana hana upendeleo. Angalia hapa, Zaburi anasema hivi, Psalm 75 verse 6. Maandiko nasema kuinuliwa hakutoki kaskazini, kusini, magharibi. Inasema hakutoki mashariki wala magharibi wala nyikani, lakini heshima hutoka kwa Bwana. Bwana mwenyewe ambayo tumesema hana upendeleo. Ndiye napenda kizungu inasema exhortation, pia napenda kutafsiri kwamba kuinuliwa, Kiswahili ni sawa, lakini lugha inasema but God is the judge. Kwamba Bwana ndiye hakimu. Bwana mwenyewe yule ambaye tumesema hana upendeleo. Huyu ni hakimu ambaye hana upendeleo. Na anasema anainua mmoja na anateremsha mwingine. Huyu ni Daudi. Anasema Bwana hana upendeleo. Anasema Bwana ndiye hakimu. Anainua, anateremsha Sauli na ananiinua. Anatoa mmoja mamlakani na anainua yule ambaye hafai. Napenda hii maandiko inasema hivi, Samueli wa kwanza sura ya 16. Maandiko inasema hivi, Mungu ama Samueli alikuwa anamulilia Bwana. Mungu akamwambia, for how long you mourn over? So utamulilia mpaka lini utamulilia Sauli? Ukiona nimemkataa. Akamwambia, na baada ya kumkataa kuna mtu nimetafuta after my own heart. Akamwambia, jaza pembe yako na mafuta na uende kwa nyumba ya Yese ukamtie yule ambaye, verse 5, nimemchagua pale mmoja kuwa wafalme. Maandiko nasema alipofika mmoja wa kwanza alitokea, alikuwa ni askari. Yeye akasema naam, tusome sisi wote. Ehe, next verse. Tupe kizungu tuende haraka. Ikawa alipokuwa hapo hapo, sitoke hapo. Amemtazama, tusome nini sisi wote. Next verse. Akasema huyu ndiye yeye, sitaji, nimejua, nimeona. Lakini Mungu akamwambia sikia. Mungu angalii jinsi wanadamu waangalia, si huyo ambaye umeona. Mungu angalii kama wanadamu. Wanadamu wanaangalia nje, lakini Bwana anaangalia ndani. Sikia mpendwa, Bwana hana upendeleo, anaweza akainua yeyote. Huyu ndiye alikuwa wa kwanza, lakini Bwana hakuwa na interest na huyu at this juncture. Alikuwa anasema kuna wa mwisho ambaye haonekani, hajulikani. Na mimi sina upendeleo, napea watu wote nafasi.
Akasema huyu ndiye nimechagua. Sikia, mkono wa Bwana ni mkubwa, hata akiwa jangwani, akiwa mbali, una uwezo ukamfikia pale. Mkono wa Bwana umenyooshwa, hata kama uko wapi, utakuinua kuweka mahali pasawa, mahali ambapo alikumba wengine. Mungu, maandiko inatuambia kwamba huyu Mungu ambaye ana upendeleo akafanya nini? Akaangalia Daudi akiwa mbali, akiwa hafanani, akasema huyo ndiye ambaye nitamchagua, huyo ambaye anaonekana hafai, huyo ambaye anaonekana hata ako mbali hatambulikani. Lakini angalia hapa, maandiko inatuambia hivi kuwa sasa nikuonyeshe kitu. Oh, thank you Lord Jesus. Oh Jesus. Maandiko inatuambia Elisha akaomba ama akamwambia, akaambiwa kama utaniona it shall be so, nikichukuliwa. Na ndio nilikuwa nakwambia kulikuwa na wengine ambao walikuwa na wengine wakitafuta atatokea wapi, wanaangalia shule ya kwanza ya manabii iko Jordan, ya pili iko Jericho, ya tatu iko Bethel, lakini kote Mungu akasema si hapa, natoa kule mbali ambapo hamuoni. Si hapa. Yule nabii ambaye nitachukua si ya wale ambao wako kwa comfort zone, ni wale ambao wanatumika. Ni kwa lugha nyingine, wale ambao na trust, wale ambao nawapea nafasi ni wale ambao wameniheshimu kupitia kunitumikia, kupitia mtumishi wangu. Wakati anatumika, pengine hao wengine walikuwa wanamwangalia tu, huyu ni mjakazi wa huyo, lakini yeye akitumika kuna kitu anajua. Namjua Mungu wako, najua Bwana ana upendeleo, najua Bwana anaweza. Sijui wengine, lakini wao wanasema sisi ni wana wa nabii, hatuhitaji kugharimika sana. Lakini huyu Bwana, mtumishi wa Bwana akienda kukesha, wanakesha. Akienda safari wako pamoja. Akimwambia naenda, anamwambia tutaenda na wewe. Hebu nikuulize swali, unafikiria kama huku kama walikuwa na mahali walikuwa wanalipa hivi, tuseme Jericho, hata kama kulikuwa wanalipwa fare, nafikiri wakati watu walikuwa wanatumia punda ama kutembea, unafikiri alikuwa anamlipia akimwambia tutaenda na wewe uniache? Naamini alikuwa anamwambia, angemwambia sikulipii, lakini anamwambia ana lazima, sababu kuna kitu ametambua. Na kwa hivyo huyo ambaye alikuwa ni mkulima, huyo ambaye alikuwa hafanani, sababu by the reason of service Mungu akamtrust na ofisi kubwa. Mungu akasema wewe ambao umeheshimu hii neema, ni wewe nitakabidhi. Sitapea manto mtu ambaye hajaonyesha ona ama heshima ama ya sijui ona kama Kiswahili ndio hiyo. Ona. Na angalia, kama si kutumika hii nafasi nani angeingia kwa hakuwa, he was nowhere. Mmoja wapo wana wa nabii wangechukua nafasi, lakini sababu ya kuheshimu na kumtumikia Mungu kupitia mtumishi wa Mungu, he received the offer. Mungu akasema I can trust you with this, sababu umeonyesha kupitia kutumika. Na angalia mambo makubwa Bwana atakutrust nayo. It takes maturity ama growth ya muumini ili Bwana akutrust na mambo. Na hiyo growth tunaweza kutendesha neno na kutumikia Bwana. Kwa hivyo your service to God ambao ama kutumika kwako ambao kunakuja when you are empowered by the Spirit. When you ambao unapokea Roho ambaye anakuwezesha kutumika, kutakufungulia milango mikubwa. Kutakufungulia milango ambayo hakuna connection ambayo inaweza fungua. Kutumika kwako ama your service to God itakufungulia, itakuinua viwango ambavyo hakuna mwanadamu anaweza sikia. Ukiinuliwa na Bwana kwa sababu umemtumikia, hakuna mwanadamu anaweza kuleta chini. Lakini mwanadamu akikuinua, utakaa kila mara ukimpigia magoti ndio ukae pale juu. Ama wakati fulani anaweza akakuondoa, ama kunaweza kukainuka Farao mwingine ambaye hajui Yusufu, Na akakuondoa. Lakini kama msingi wako ni Bwana, hata wakikusanyika mia ngapi, hata wakiwa wengi jinsi gani, utakaa juu milele. Na nimekuja kukuambia siri mpendwa, ni kutumikia Bwana, ni kutumikia Bwana, ni kuheshimu Bwana. Angalia hapa sasa, maandiko yanasema, rudi pale Samueli, kwamba huyu Daudi ambaye alikuwa ako kule anacheza akisema moyo wangu nyenyekea na kubondeka mbele za, yani alikuwa anamwabudu Bwana kule msituni, moyo wa kumpenda Bwana, moyo wa kubondeka, moyo ambao ni wa kutamani kusikia kwa Bwana, si kwa watu. Mungu akaona akasema huyu kwa rangi za watu anatoshea kuwa mtu wa kuchunga mbuzi na ng'ombe na kondoo, lakini nikimuona naona mfalme ndani yake. Na akasema verse 1 akasema usiendelee kumlilia Sauli sababu nimemkataa. Sasa nikuonyeshe jambo. Kuna watu wengine Mungu, sasa nikuonyeshe jambo. Huyu Sauli kwa nini amekataliwa? Kwa sababu Bwana amempea kazi afanye na akaifanya vile anataka, ama akakataa kuitii maagizo 100 kwa 100. Na kwa hivyo Bwana akasema na akamkataa. Namba 2, alipoulizwa akadanganya. Akasema I've done all. Praise the Lord. Akamwambia sawa. Na kama angekuelewa angemwambia Samuel, shalom, I've done everything. Lakini maandiko nasema kwamba Bwana akamwambia nimemkataa. Na hivyo ndivyo inafanyika kwa watu wengi. Sababu mtu akikataa kufanya kazi ya Bwana, Mungu anaichukulia kama number 1 rebellion. Number 2 anaifananisha na uchawi. Number 3 anaichukua kama dishonor. Na kwa hivyo kwa lugha nyingine anasema nimemkataa sababu ananionyesha heshima. Na ndio hivyo ndivyo inafanyika kwa wapendwa. Anaombewa jambo inakataa kutendeka sababu he dishonored God in one way or the other. Au when you dishonor the man of God, when you be need, utaombewa na Mungu atasema I have rejected. Atakataa kujibu yale maombi. Na wengine waombewe itendeke. Usiseme amen hapo, si mahali pazuri wa kusema amen, kwa sababu haitakuwa sehemu yako. Na maandiko yanasema tazama nimemkataa, akamwambia nimekutuma kwa Yese, mtie Daudi. Na maandiko yanasema hivi, verse 13 inasema 11, alipomuona akasema kweli ndiye huyu. Kuna Mungu akamwambia hapana, usiangalie kama vile wanadamu waangalia, mimi waangalia moyo. Kwa hivyo hiyo inanipea point number 2. Point number 2, kama utaona ukifika kwa hatima yako, your heart posture, ama moyo wako jinsi ulivyo, ni moyo wa kumpenda Bwana, ni moyo wa kubondeka, ama ni moyo wa mawe? Ni moyo ambao unaweza ukasikia kutoka kwa Bwana, ama ni ile maandiko nasema haiwezi kawa sisi. And the Lord said to Samuel, do not look. Usiangalie jinsi anafanana, kwa maana Mungu angalii kimo. Kwa maana nimekataa, anasema Mungu angalii kama wanadamu, kwa maana wanadamu waangalia nje, lakini Mungu angalia nini? Mungu angalia nini? Kila mtu anaangalia moyo. Naweza nikwambie ni vizuri pia nje ukae vizuri, watu waone kile wanafaa kuona, lakini nao moyo kuwe sawa, naye Mungu aone upande wa kwake, si ni kweli? Na kwa hivyo maandiko yanasema wote wakatiliwa mafuta ikakataa. Akauliza hakuna mwingine, akasema huyu yuko, lakini huyo ako mbali. Akasema ito. Alipoitwa, maandiko yanasema alipotiliwa mafuta ikamkubali. Na acha nikuonyeshe jambo. Nini ambacho kimemsababisha Daudi? Mungu anasema kwa lugha nyingine hapo nyuma kidogo, Mungu anasema nimeangalia moyo wa mtu ambaye naweza nikatumia, mtu ambaye anaweza akanitumikia, mtu ambaye ukisikia Mungu anasema the God looks at heart. Kwa lugha nyingine anasema nimeangalia moyo wa Daudi, na wakati nimetemusha huyu, yeye ndiye ninamuinua, nimemuinua. Na angalia hapa, huyu Daudi ambaye ni moyo gani alikuwa nayo? Nimekuambia namba 1, moyo wa kumsifu na kumwabudu Bwana. Namba 2 ni moyo wa kumpenda Bwana. Ukimpenda Bwana, Utaonyesha. Njia moja ya kuonyesha upendo ni kupitia kutoa, giving. Amen. Na maandiko yanatuambia hivi, huyu Daudi ambaye Mungu aliangalia heart posture, ndio acha nimalizie mahali. Inatuambia wakati mmoja kulikuwa na tauni wa First Chronicles chapter 21 verse 15. Kulikuwa na tauni sababu huyu Daudi alikuwa amefanya mistake na akaanguka mbele za Bwana akaomba kifundifundi. Acha nikuonyeshe jambo. Unajua kuna kitu nielezea hapa. Nikasema kule kukua kwa kiroho ni kwa wale ambao wanatendesha practice. Wale ambao hawatendeshi, akijaribu kutendesha atazama. Mimi binafsi naweza nikaanguka, hiyo inaitwa kifundifundi approach, na nikaomba 4 hours 7. Lakini huwa nashangaa naona wengine anaanguka hivyo inakuwa ni basement ya kulala, amelala kabisa. Lakini mimi nikiwa hiyo ndio lakini ni kutendesha. Ni kutendesha mpaka unafika mahali sababu kuna kitu inakuchoma ndani yako watu. Acha nikwambie ukweli nini nakusababisha watu wakilala alale. Ni kwa sababu ametenda, ameiga ni vizuri, lakini hakuna driving force. Sasa ukiwa na tumbo ambayo inakuuma na ulale hivyo utalala. Sababu kuna driving force ya kupea maana. Na hivyo ndivyo ilivyo, ukiwa na bali ndani yako ambayo inakusukuma, ngumu kulala. Na angalia hapa, maandiko inasema huyo akaanguka mbele za Bwana na akamulilia Bwana. Mungu akatuma nabii. Yule malaika aliposimama kwa uwanja wa Arauna akiua, Mungu akamwambia yatosha. Legeza upanga wako. Na maandiko yanatuambia akatumana Daudi atoe dhabihu, lakini malaika bado akabaki akiwa hizi. Alipofika Arauna akamwambia nakupea dhabihu na pia nakupea hata mahali pa kutoa. Daudi akasema moyo wangu huwezi ukafanya hivyo. Mungu heart posture. Si kile anatoa zaidi, ni moyo ambao unatoa uko aje. Je, huyu moyo ambao unatoa unaweza ukatoa, pengine hata angepokea dhabihu kubwa kuliko ile ambayo alitoa kwa Arauna na itoe, lakini Mungu angekataa, sababu Mungu angalia dhabihu zaidi, anaangalia the source, the heart. Hiyo moyo iko jinsi imepotea, inatoa kutoka kwa moyo wangu, imetoka from other source. Na kwa hivyo maandiko nasema akamwambia sitamtolea Bwana. The Lord beyond. Aha. Next verse. Maandiko nasema akasema sitamtolea Bwana kile ambacho hakijanigharimu. Na kwa hivyo akanunua na akamtolea Bwana dhabihu. Next verse nasemaje? Maandiko yanatuambia hapo kwamba and David said unto her, next verse, akamwambia sitamtolea kile. Next verse. Tusome sisi wote. God, next verse, verse 23. Take it yourself and let my lord the king do what good in his eyes. Look, I also give you oxen to burn offering in the threshing. Aha. Implements for wood and wheat for grain offering. I give it all. Hasa nikwambie, utasoma hiyo yote, lakini maandiko inasema kwamba Daudi alipokataa na akatoa pesa za mwisho mwisho, kwamba alipotoa ile ambayo ilikuwa imetoka kwa moyo wake, Mungu aliongelesha malaika akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake. Tupe Kiswahili, rudisha upanga wako mahali pake. Kwamba wakati haya yote yanatendeka, bado judgment stands waiting. Kama moyo utakuwa iendelee. Lakini alipoona amefanya kutoka kwa moyo wake, maandiko inasema Bwana akamwamuru malaika, naye akarudisha upanga wake kwa alani mwake tena. Sikia, giving from your heart. Kuna mambo inasimamishanga, inasimamisha kile ambacho ukitoa. Niambia watu usitoe tu kutoka kwa wallet kwa madhabahu. Ukitoa cha kwanza, Bwana mwambie Bwana, Unanijua vyema, unaona. Nikubalie na ikubalike mbele zako. Ikikubalika kwa Bwana, itakubalika kwa madhabahu na itakuletea baraka. Itasimamisha mambo. Hautapoteza. Kanisa imekuwa kupoteza, usipoteze hapa papa anasemaga. Kwa sababu mradi tutaendelea tutasema haifanyi kazi, na kumbe si ni wewe hautoi kwa jinsi ambavyo inafaa. Kwamba malaika akaambiwa rudisha upanga. Yaani judgment ikasimamishwa. Hukumu ikaondolewa sababu ya matoleo ya mtu ambaye ametoa kutoka kwa moyo wake. Hata nikuonyeshe jambo. Maandiko inasema hivi kwamba huyu Daudi, nataka nikuonyeshe mambo mawili nikimalizia. Maandiko inatuambia kwamba sababu Mungu anaangalia moyo, na alipoona wa Daudi wa ibada, alimchagua. Hata wakati kuna hukumu pia, ama hukumu, alipomwangiza alijua jinsi ya kufanya, akafanya maagizo vizuri, na sababu ya kuangalia moyo Mungu akaondoa hukumu. Mtu mmoja, acha nikuonyeshe kitu. Maandiko inasema hivi kwamba Mark chapter 12 verse 41, watu walikuwa wanamtolea Bwana na wakitoa, kukatokea mama mmoja akatoa senti mbili. Maandiko yanasema ambayo ni nusu pesa. Sijui nusu pesa ni sumni ama ni nini. Lakini Yesu akawaambia mitume, huyu mama Mtanzania ametoa zaidi ya wote. Na Yesu akaendelea kuelezea. Hiyo basi kila wakati nikisoma nilikuwa naona kama Yesu alikuwa anamuenjoy. Lakini nilielewa kwamba Bwana anasema this poor widow came and withdrew two mites which makes a quadrant. Next verse. Nasema so he called his disciples. Akawaita mitume mkutano, akawaambia, nawahakikishia ama hakika nawaambia huyu mjane maskini ametoa zaidi. Kwa maana, next verse. Kwa maana for they put wale wengine wanatoa kutoa hivi. Lakini yeye ametoa chochote ambacho alikuwa nacho. Kwa hivyo Yesu ameona moyo wake kwamba huyu what she had ndicho amepeana na ametoa kutoka kwa moyo wake. Na kwa hivyo Yesu akaangalia, Mungu anaangalia moyo zaidi kuliko what we are doing.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na nikasema tukifika mbinguni kuna watu watatuhukumu. Sababu kuna watu waliuza manyumba, maandiko yanatuambia in Acts. Kuna watu waliuza their properties, they gave to the kingdom. Lakini unaona wapendwa wa kisasa hata tunang'ang'ana hata kutoa kitu kidogo, 1,500 kwa sababu ya kazi ya Bwana. Lakini it's a challenge to us kwamba utaanza kumwambia Bwana nisaidie. Sema amen. Utaanza kila wakati kujidadisi moyo wako ili uwe na ule moyo ambao unakubalika mbele za Bwana. Acha nimalizia kuonyesha kitu kwamba jambo la mwisho ambalo nitaongelea kwa sasa ni utiifu wa neno la Bwana. Kutii neno la Bwana kutakuinua viwango na viwango. Mungu anasema hivi kwamba jambo moja ambalo wacha nikuonyeshe kitu. Kwa nini Daudi anasema nilimuita Bwana ningojea kwa bidii na akanisikiza na akaniondoa? Ni kwa sababu ni mtu ambaye moyo wake unaweza ukapokea kutoka kwa Bwana. Wengine wanaweza ukaomba, lakini kama moyo uko sawa hautapokea. Tunaweza tukaomba, lakini kama tunaomba na hatutii Bwana hatutapokea. Lakini nimekuja kushawishi kwamba kuna nafasi yako ya kumtii, kuna nafasi yako ya kukaa jinsi inafaa. Sema amen. Chapter 20 of First Samuel, maandiko yanasema Sauli yule ambaye alikuwa amekataa kufanya neno la Bwana, kukawa na vita, na kisha akamuita Bwana, akaomba Bwana, Bwana akataka kujibu. Why? The heart posture. Hata kwa maombi Mungu anaangalia moyo. Maandiko yanasema alipoona Mungu hataki kujibu, akaenda kwa mama. Acha nisomee Kiswahili. Lakini Sauli, tusome pamoja, usiseme pastor kila wakati. Lakini Sauli Alipoona Bwana hakumjibu. Alipoona kwamba Bwana hakumjibu kwa ndoto wala Urimu wala manabii, hata nabii akakataa. Basi Sauli tusome sisi wote, akatoa ya kifalme. Amen. Maandiko inasema alipoomba na akaona Bwana amjibu, sababu Mungu anaangalia moyo. Akasema, huyu Mungu acha nione mama, acha nione nikaulize mganga fulani. Na akaacha hiyo ya Mungu kwa sababu Mungu akajibu. Akaenda kwa mama ambaye alikuwa na pepo, ama hao mama wa diviners, ama hao mama wa kupata Biblia kwa kisasa. Na alipoenda akamwambia, niitie Samueli kwa kioo. Akamuita Samueli, Samueli akatokea. Alipoona Samueli, maandiko yanasema alitokea amejifunika manto. Na yule mama alipomuona akalia kwa sauti, akamuuliza unaona nini? Akamwambia naona Mungu akiinuka. Akamuuliza in what form? Akamwambia na akamwelezea, akasema huyu ni Samueli. Samueli akamuuliza mbona wanisumbua, wanitakia nini? Akamwambia nimuomba Bwana hajanijibu. Nimekuja ili nipe kizungu. Nimekuja ili niambie jinsi tafanya. Akamuuliza kama Bwana hajakujibu amekukataa. Tupe kizungu. Kama Bwana amekukataa. Kama Bwana, as someone said, why do you ask me seeing the Lord? Kwa nini unaniuliza ukiona Bwana amekuondokea? Kwa sababu umekuwa adui yake. Kwa sababu amekuwa adui yako. Next verse. And the Lord has done next verse. Na Bwana ameinua mwingine kwa niaba yako. Anasema sababu au kumtii, sababu au kutii sauti ya Bwana. Nini ambayo imesababisha haya mambo? Kutotii sauti ya Bwana. Mpendwa, imekuja kuambia kila mara jitahidi umtii na utii sauti ya Bwana. Acha nikuonyeshe kitu. Akamuita Samueli akakuja. Niliambia wapendwa hapo, ulimwengu wa roho ni halisi kuliko vile tumefundishwa na hata kanisa ya kisasa, kuliko vile tumefundishwa na dini. Watu wanaitagwa na wanakuja kweli. Watu wanaitwa na hata wale ambao ni wapi, anaita nabii akiwa amekufa. Sasa nisiongee hizo za hiyo ni siku nyingine. Au nisikia kuna watu wanafanya hivyo pale Taita, sijui voice hapo. Lakini hata nikuonyeshe, hata wakiwa hai wanaitwa. Mmoja aliitwa kakucha mkate, akakatwa, damu ikamwagika, asubuhi yake amepata ajali, amekufa. Sasa nikwambie, hizo nguvu zote ambazo watu hutumia kuhangaisha watu, wengine wanakuendea wanasema wito, wakikuita acha moto wa Bwana ukawatokea wapige. Wakikuita yeyote ambaye atajaribu, hukumu ya Bwana ikamwangukia kwa jina la Yesu Kristo. Lakini mpendwa, unahitaji na wewe ujue maombi. Kila mara unakuja maombi ya vita kwamba maisha yangu lazima nifike kwa hatima yangu. Haiwezi ikatamatishwa na wachawi na warogi, sababu ni watu ambao hampendi Bwana. Kwa hivyo kumtii Bwana, kutii sauti ya Bwana kila mara Bwana hutuongelesha kupitia nabii, kupitia neno, kupitia sauti ambayo ni ya Roho anakuongelesha kila mara. Kuwa mtu wa kutii sauti ya Bwana. Tusimame kwa miguu yetu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimetambua kwamba umeniita, ulinichagua kwa kazi kubwa, na kutoka leo sitakaa mahali pa shaka tena. Nimeazimia, nitaendelea na kubidika zaidi katika safari ya kufikia ukuu wangu. Sema, sitazuiliwa na chochote, sitakuwa mvivu, nitajitahidi kukutafuta. Sema, niumbie moyo msafi, moyo wa Kupoteka, nisaidie nikawa kutii neno lako, nisaidie Bwana nikawa kukutafuta kwa bidii na nikatembea kwa njia za haki, kwamba haya majira ukiinua wengine ukanikumbuke, haya majira Bwana ukanifikie na mimi ukaniinue, sitabaki mahali pa chini tena, kwa jina la Yesu Kristo. Na nguvu zote za giza, madhabahu maovu ambao zuia hatima, ambao ameniweka mahali pamoja, majira yako imekwisha, uvunjike sasa. Sema tawala zote za giza vunjika sasa, kila minyororo ya adui vunjika sasa, upeane njia kwa mapito yangu. Sema haya majira napokea neema na uwezo wa kwenda mwendo kasi kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitafika hatima yangu, sitazuiliwa na chochote. Sema ni majira mapya ya kuinuliwa na Bwana. Sema napokea neema ya kupanuka pande zote kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana anabadilisha utumwa wangu. Sema mkono wa Bwana ulionyoshwa, uliotoa watu wa Israeli kutoka Misri, ukanitoa kwa utumwa wa kila aina, unitoa kwa utumwa wa umasikini, unitoa kwa utumwa wa magonjwa, wanitoa kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako na dakika moja utangaze mambo mazito kwamba haya majira, hata mwezi wa Julai hautaingia mwezi wa kujuta, hautaingia mwezi ambao ni wa kilio. Utaleta furaha kwa maisha yako, utaingia na kumtumikia Bwana kwa ushindi mkuu kwa jina la Yesu, kwa baraka za ajabu, ushindi mkuu, neema ya kuinuliwa. Shakalabadosia kapakata yozoko pandidados. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, grace to rise, grace to rise, grace to become, a power to become what God ordains you to become. Receive grace of God in the mighty name of Jesus. Father, I thank you and I give you glory. I praise your holy name. You are faithful, you are God, you despise not any. You are mighty in strength. Wewe ni mwaminifu nawe ni wa ajabu na kutukuza na kupa sifa zote. Bwana bariki wapendwa. Haya majira ukatungiza na kila mmoja akaimbe mpya na kushukuru kwa maana umesikia na umetenda. Libarikiwe milele jina lako. Pengine uko hapo na hujaokoka, hujapeana maisha yako kwa Yesu, inua mkono wako nami nitaomba na wewe. Uko pale hujapeana maisha yako kwa Yesu Kristo, ningependa nikuombe, ama umerudi nyuma. Hii ndio maombi nitaomba, na pia hata kabla hatujaserve Holy Communion, huwezi ukapokea Holy Communion kama unaishi maisha ambayo si mazuri, ama kama hujaokoka. Nataka nikupe hiyo nafasi niombe na wewe, naye Bwana atakubariki, atabadilisha maisha yako, atakuinua zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa pale hujaokoka, hujapeana maisha yako kwa Kristo, ni wewe naita, ni wewe nakupea hiyo nafasi. Amen. Sisi wote tumeokoka. Ningependa niombe, kama uko mgonjwa, inua mkono wako nami nitakuombea, ama kuna hitaji lolote. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, natangaza uponyaji kwa kila mmoja, tangaza huru kwa mateka, natangaza majira mapya ya kuinuliwa, naachilia muujiza kwa kila mmoja ambaye anahitaji, ikatendeke kwa utukufu wa jina lako. Wale ambao hata wengine Bwana wafuatilia wamelazwa, natangaza Bwana akuinua kutoka kwa kitanda chako cha magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa umetenda, ubarikiwe milele kwa jina la Yesu Kristo. Tuomba na kuamini, mtu aseme amen. Sikia mpendwa, pigia Bwana makofi mazuri, kwa maana amekutendea na atakuinua majirani. Hautampaki mahali pa chini, ni wewe ambaye amechagua. Kila wakati ukitembea jineneo useme ni mimi Bwana amechagua. Sema amen. Asante, tunaweza tukaketi. Asante kwa Bwana abariki. Pia tuchukue sadaka zetu nzuri ambao ni ya kukubalika mbele za Bwana. Kabla hujaitoa, mionyeshe aje ikubalike mbele za Bwana. Mwambie Bwana na kuomba ikubalike na ikaniletee baraka kwa jina la Yesu Kristo. Kama wafuatilia online 991070 account ni 2A Nyali West. Na kama uko na special seed pia utaitayarisha, tumtolee Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Oh, saidie kalamu hapa. Sisi wote ni watu wa fungu la 10, kila mmoja. Hapo ndio baraka kubwa, ndio mwanzo baraka.
10% a 10. Oh, Jesus. Hii ibada inaitwa Workers Service. Hii kanisa inaitwa Nyali West. Unaweza ukaandika NW. Naandika jina, usisahau kuandika code. Oh, Jesus. Kila mtu unatayarisha sadaka yako na fungu la 10. Ukimheshimu Bwana naye Bwana atakuheshimu zaidi. Ukimheshimu Bwana na pesa zako, naye atakutrust na pesa nyingi. Usifungie njia zako, milango yako kwa kutotoa, kwa maana kutoa ndio baraka zako ziko. Jesus name. Oh. Kwa jina kuu la Yesu Kristo, wewe ni Mungu unaoheshimu wale ambao hukuheshimu. Naomba Bwana haya matoleo yetu yakubalike mbele zako, na kila mmoja Bwana akapokea baraka, pasiwe mmoja atapoteza, bali katuletee mazao na jina lako likatukuke. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Tolee Bwana na Bwana akubariki. Kama uko na special seed, kama uko na fungu la 10 utaleta kwa haya madhabahu, na Bwana atakubariki. In.